Lengo kubwa la warsha hii fupi ni kujadili mkataba unaoitwa Mkataba wa Afrika unaohusu demokrasia, uchaguzi na utawala bora. Mkataba ambao ni wa Kiafrika ulioanzishwa mwaka 2007 na ukapata nguvu ya kuingia au ya kuanza kutekelezwa mwaka 2012. Uzuri wa mkataba huu na ikawa ndio chanzo kinachotuleta mara hapa leo ni kwamba kama nilivyosema ni mkataba wa Kiafrika unaotaka kuziona nchi za Kiafrika zikitekeleza uchaguzi ulio wa huru, uchaguzi ulio wa haki, lakini uchaguzi ambao ni wa wazi. Kwa hiyo moja ya dhumuni kubwa la mkataba huo ni hilo. Lakini mkataba wenyewe jinsi kama unavyojionyesha ni mkataba wa unaohusiana na uchaguzi. Na uchaguzi kama tunavyofahamu ni swala ambalo ni mtambuka, lina mambo mengi. Na ni kwa nafasi hiyo sisi sasa kama wawakilishi kutoka CSOs na tunaungana na baadhi ya wawakilishi kutoka serikali, tunaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ifahamike wazi kwamba mpaka sasa hivi tunavyoongea serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bado haijaridhia mkataba huo, haijaridhia wala haijauingiza kwenye sheria za ndani na hatimaye kuanza kutumika. Kwa hiyo lengo kubwa sasa ni kubadilishana mawazo, kuona namna gani tunaweza tukaishawishi serikali, tunaweza tukaiomba serikali, tunaweza tukaiendea serikali ili mwisho wa siku sasa iweze kusikia kilio chetu cha wana CSO na mwisho wa siku waweze kukubali au kuridhia mkataba huo. Kwa hiyo hiyo ndio lengo namba moja. Lakini kama nilivyosema hapo awali kwamba mkataba huu ni mkataba wa Kiafrika, na kwa sababu umetokana na Waafrika wenyewe, tunatambua kwamba chaguzi zetu mara nyingi zinakuwa na changamoto ambazo kwa undani wake zimekuwa zikirudisha maendeleo ya kidemokrasia nyuma. Tutambue kwamba mojawapo ya changamoto tunazokuwa tunazipata tunapokuwa tumetoka kwenye chaguzi au tunapokuwa tunaelekea kwenye chaguzi kubwa sana ni kulalamikia wa uhuru na mamlaka inayokuwa imepewa, kwa mfano tume ya uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tunatambua kwamba Tanzania tumekuwa tukitekeleza uchaguzi kwa kiasi kikubwa ulio wa wazi, kwa kiasi kikubwa ulio wa huru, lakini bado wananchi wanakuwa na maswali wanapojiuliza kwamba namna gani viongozi wa tume wanavyopatikana, namna gani viongozi wa tume wanavyokuwa wanafanya kazi. Hilo sasa linaendelea kuwa changamoto. Lakini ukisoma mkataba huu sasa kwa undani wake unapendekeza mambo mazuri sana. Mojawapo ni kwamba chaguzi zitakapokuwa zinafanyika ziendelee kuwa ni za huru, ziendelee kuwa ni za haki na ziendelee kuwa ni za wazi. Kwa hiyo ndiyo sababu pia inayotuvuta sisi kama wana CSO, tumewashirikisha viongozi wawakilishi kutoka serikalini kuona kwamba ni kwa namna gani tunaweza tukapata sauti zetu ili mwisho wa siku sasa serikali iweze kuona kwamba kweli kuna haja ya kuridhia mkataba huo. Kwa hiyo sasa kingine ambacho kwenye mkataba huu tunakiona ni kizuri zaidi ni namna unavyokuwa unachochea, unahamasisha nchi wanachama kuhakikisha kwamba wanatekeleza utawala wa sheria. Utawala wa sheria ni mpana. Utawala wa sheria ni mpana kwa maana kwamba sheria kama tunavyozifahamu haziwezi kuwa za kiubaguzi, hazipaswi kuwa za ubaguzi. Sheria zinatakiwa zifuate, zienende kwa jinsi zinavyokuwa zinatakikana ziwe. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine sisi kama wana CSO baada ya kuona kwamba kuna haja sasa ya kupaza sauti zetu, ndio maana pia tunaita kikao cha leo ambacho ni kikao cha pili, ni mwendelezo. Cha kwanza kilishafanyika, kilikuwa ni cha wana CSO peke yao. Leo tunaishirikisha serikali kuona kwamba na wenyewe wanaweza kaona kwamba kuna kilio, kuna haja ya kuona ni kwa namna gani tunaweza tukalizia serikali inaweza kalizia mkataba huo. Lakini kingine kizuri kwenye mkataba huu, kizuri kabisa kwenye mkataba huu ni namna nchi wanachama kwa maana nchi huru za Afrika zinavyosisitizwa kuhakikisha kwamba zinaendesha uchaguzi ulio huru na wa haki ili kukwepa yale mapinduzi ya kijeshi, ili kukwepa utawala wa kijeshi ambao hautokani kabisa na misingi ya kiuchaguzi na misingi ya kidemokrasia. Ni kwa mantiki hiyo sasa pia tunaungana na Umoja wa Nchi Huru za Afrika kuhakikisha kwamba tunapaza sauti zetu ili mwisho wa siku serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iweze kuona kwamba ni kweli kuna haja, na haja yenyewe ni kuhakikisha kwamba na tunawahamasisha, tunawahusisha ili mwisho wa siku waweze kuona ni kwa namna gani kilio chetu hiki kinaweza ikawa ni kilio cha msingi, ni kilio ambacho kinanuia kuwaletea Watanzania haki. Na mazuri ya mkataba huu ambayo pia anatusukuma tufanye hiki tunachokifanya kwa maana ya kuwashirikisha viongozi wa serikali na CSOs ili kuridhia. Mtakubaliana na mimi kwamba toka mkataba huu ulipoidhinishwa na kuwa mkataba halali Kiafrika, tunaona kwamba mapinduzi ya kijeshi kwenye nchi nyingi za Afrika yamepungua kwa kiasi kikubwa. Lakini pia mtakubaliana na mimi kwamba walau siku hizi nchi nyingi zinapokuwa zinafanya uchaguzi kuna ule mwendelezo wa utiifu wa sheria Na kanuni na miongozo inayokuwa ina govern uchaguzi huo. Kwa hiyo ni kwa mantiki hiyo sasa tunaendelea kupaza sauti licha kwamba Tanzania tunafanya uchaguzi wetu vizuri walau kwa vigezo ambavyo vimewekwa. Tanzania imo haijakiuka viwango kwa kiasi kikubwa. Ukiacha hizo changamoto ndogo ndogo kama za Tume ya Taifa ya Uchaguzi, namna gani labda vyombo vya dola vinavyokuwa vinahusika kwenye mambo ya chaguzi, Tanzania bado tunafanya vizuri. Ni kwa mantiki hiyo sasa tunaungana na nchi nyingine ambazo zimeshauridhia na kusaini mkataba huo, ili na sisi sasa tukishauridhia na kusaini tuwe sehemu ya kutekeleza vizuri kama mkataba unavyotaka tutekeleze.
Majina naitwa Gabriel Severino Lubyagila. Mimi ni mtumishi wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Kwa sasa ni wadhifa wangu ni mkurugenzi msaidizi wa idara ya huduma za kisheria. Nimekuja hapa kwenye mkutano huu kama mshiriki, kama washiriki wengine waalikwa. Lakini kwa upande wa tume tulianza kuanzia mkutano wa kwanza ambao kuna baadhi ya wajumbe walikuja kushiriki. Lengo lilikuwa ni kuona CSO wanajadili kitu gani na kuhusiana na huu mkataba, kwa sababu mkataba ni mataifa ya bara la Afrika huu mkataba ni wa mwaka 2007, lakini mataifa sio yote ambayo yameridhia. Kuna mataifa machache yameridhia na mengine hayajaridhia, na kama sikosei mataifa kama 15 bado hayajaridhia, Tanzania ikiwemo, lakini mataifa 30 yamesharidhia. Tunafahamu kuridhia kwa mikataba huwa ni swala la kimchakato, sio kwamba serikali tu iko inasita kuridhia, ila ili iweze kuridhia huwa lazima ijiridhishe na baadhi ya vitu kwamba hivyo vitu mkataba huu ni kweli umeviainisha na umevieleza na vina maslahi kwa nchi. Kwa hiyo kwa sasa hivi bado serikali inapitia hiyo michakato mbalimbali ya kujiridhisha, na tume kama chombo kikubwa cha serikali ambacho kazi yake kubwa ni kuishauri serikali kwenye mikataba ya namna hii, na yenyewe iko kwenye mchakato wake wa ndani wa kupitia mkataba huu kwa undani, kujiridhisha, kuona kwamba una mambo gani mazuri ambayo tume inaweza ikatumia kuishauri serikali ili serikali pia iweze kuridhia. Nikizungumzia kwenye faida, unajua mikataba kama hii, yani ili tukizungumzia swala la utawala bora, swala la utawala bora ni kitu muhimu sana kwenye mambo ya demokrasia, kwenye mambo ya uchaguzi na utawala bora, kwa sababu ndio mkataba wenyewe unazungumzia mambo matatu. Sasa na chaguzi labda za awali zimeenda vizuri lakini zilienda bila ya kuwa na document ambayo ina yani kama mwongozo. Kwa hiyo zilikuwa zinajiendesha kupitia tu taratibu za amani ambazo zilikuwepo, lakini hakukuwepo na document. Sasa huu mkataba ukisainiwa au ukija ukiridhiwa, maana yake tutakuwa tuna mwongozo, serikali itakuwa na mwongozo ambao wa kutumia katika chaguzi zake zinazokuja.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.